Habari ya Sabato, watoto wa Mungu. Na mimi niko mzima kabisa. Na nimashukuru kwa kufanya mahubiri ya mwisho leo. Sasa Mungu abariki sisi. Asante sana. Let us pray.
Na tuombe.
Our Father and our God,
Baba yetu na Mungu wetu,
you have been with us since we started.
umekuwa pamoja nasi toka siku tumeanza.
And today, it's a closing day.
Leo ni siku ya mwisho.
This is your holy hours.
Haya ni masaa yako matakatifu.
I pray, dear Lord, that you bless us all
Ninakuomba Baba yetu mpendwa, utubariki wote,
and that you speak to our hearts today in a special way.
na kwamba leo katika namna ya kipekee uongee na mioyo yetu.
May the Holy Spirit be among us.
Naomba Roho Mtakatifu aweze kuwa katikati yetu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Thank you very much, our leader, our pastor,
Asante sana, asante sana kiongozi wetu mchungaji
for the nice remarks, introductory remarks, introducing me.
kwa maelezo mazuri kabisa ya kunitambulisha.
As you were speaking,
Wakati unaongea
I was even asking myself, who is he talking about?
nilikuwa najiuliza, hivi huyu jamaa anamuongelea nani?
Thank you so much
Asante sana
for covering me with a holy cloth.
kwa kweli kwa kunifunika na hilo vazi ambalo ni takatifu.
Hadi meshukuru kabisa. Some of us, where we are coming from,
Unajua baadhi yetu kule ambako tunatoka,
I should have been dead by now many years ago
kwa kweli itakiwa muda mrefu sana niwe nimeshafariki
if it was not for Jesus.
kama isingekuwa Yesu.
That's why I love talking about Jesus.
Ndio maana napenda sana kumuongelea huyu Yesu.
And that is the reason why
Na hiyo ndiyo sababu,
I delayed with school,
ndiyo maana nilichelewa kwenda shule,
because I was deep into the world.
kwa sababu nilikuwa nimezama huko duniani.
But I thank God,
Lakini pia namshukuru Mungu,
His grace is sufficient for me.
kwa kweli neema yake inatosha kabisa.
That is why when I'm preaching,
Ndiyo maana ninapohubiri,
I put myself into it, the whole of me,
ndiyo maana ninachukua mimi nilivyo, ninajitupa ndani ya hubiri,
because I know who I'm talking about.
kwa sababu ninajua ninayemzungumzia.
Thank you so much for giving the money for the project that is forthcoming.
Asante sana kwa kutoa pesa kwa ajili ya mradi ambao tunakwenda kutekeleza.
You people are dedicated.
Kwa kweli nyie watu mmejitoa kikamilifu kweli kweli.
Let's work hard.
Hebu tufanye kazi kwa bidii,
It's possible it will be done.
na inawezekana kabisa tukifanya kazi.
And some of you may be asking,
Na baadhi yenu wanaweza kuwa wanauliza,
now what about that man who was squeezing us?
hivi vipi kuhusiana na yule jamaa ambaye alikuwa anatubana hapa anatupelekesha kwenye michango?
What has he done?
Leo hivi amefanya nini?
Now,
Sasa
Dr. Kaonga has given in $300 US.
huyu bwana ametoa kiasi cha dola za Kimarekani 300. Sasa hizi ni sawa na pesa za Kitanzania 720,000. Si mseme amina?
Oh, he has finished it all, eh? Because I'm told that it amounts to 720,000 Tanzanian shillings.
Simesikia 720,000 ni pesa nyingi sana. Mungu akubariki sana.
He already said
Sasa ameshasema
he is a member of ATAPE.
yeye ni mmoja wetu.
So pester him,
Kwa hiyo huyu bwana sasa
follow him,
kwa kweli tumpigie simu,
is part of you.
huyu ni sehemu yetu wana ATAPE.
Thank you so much.
Kwa kweli nashukuru sana.
For me,
Mimi
when I stand to speak for the last time,
ninaposimama kwa ajili ya kuhubiri mara yangu ya mwisho,
I ask myself, usually,
siku zote huwa ninajiuliza,
have I done the job that God wanted me to do?
hivi nimefanya kazi ile ambayo Mungu alitaka niifanye?
Is God happy with the job I've done here or not?
Hivi Mungu ana furaha au hana furaha kuhusiana na nilichokifanya hapa?
But one thing that I know,
Lakini kitu kimoja hapo ambacho ninakijua,
although we are weak,
ingawa sisi ni dhaifu,
God understands us.
Mungu hutuelewa.
The title of our sermon today
Somo letu la leo lina kichwa kisemacho
is The Man Coming from Edom.
Mtu kutoka Edom.
The Man Coming from Edom.
Mtu kutoka Edom.
We want to see this man
Tunataka tumuone huyu mtu
who is coming from Edom.
ambaye anatoka Edom.
Why did he go to Edom?
Kwa nini alikwenda Edom?
And he is coming from Edom.
Na sasa anatokea Edom.
This is the man we want to see today.
Huyu ndio mtu ambaye tunataka tumfahamu leo.
Now, the first question before we begin reading about this man,
Kabla hatujaanza kusoma habari zake,
who are the Edomites?
sasa hivi wa Edom ni watu gani?
When you read Genesis 25 verse 30,
Unaposoma Mwanzo 25 fungu la 30,
there is a story there.
kuna kisa pale.
Isaac, when he was old,
Isaka alipokuwa mtu mzima,
he told his elder son, Esau,
alimwambia kijana wake mkubwa Esau,
to go and hunt an animal,
nenda huko katafute mnyama mwitu,
prepare the meat nicely, you know the story,
tengeneza nyama nzuri. Nafikiri mnafahamu kisa hicho,
so that he eats.
ili kwamba nile, baada ya kula
After eating, he should bless him.
kwamba nikubariki Esau.
So he went.
Sasa Esau akaenda
He did kill an animal.
akafanya, akapata mnyama kule,
But when he was coming back, he was very hungry.
lakini wakati anarudi alikuwa na njaa,
And he found his brother Jacob
akakutana na ndugu yake Yakobo akiwa na supu ya dengu,
with some stew, looking something like beans.
Vitu kama vile maharage hivi, supu fulani ambayo ni nzuri.
And they were red in color.
Kwa kweli vilikuwa vinapendeza kabisa katika rangi, muonekano ule.
So Esau said to Jacob,
Sasa Esau akamwambia Yakobo, mimi ndugu yangu nina njaa, hivi unaweza ukanipa hiyo supu?
I'm hungry, brother. Can you share me your stew? Jacob said, nothing for free.
Yakobo akasema, kuna kitu cha bure,
Yes, I'll give you,
ndiyo nitakupa,
but you must sell your birthright to me.
lakini lazima uuze uzao wako wa kwanza kwangu.
If I give you the stew, you eat, then I must be your elder.
Kama nitakupa hii supu na ukala, ni lazima mimi niwe kaka yako mkubwa.
I don't know what he was thinking. How could that happen? I don't know.
Sijui alikuwa anafikiria nini, hivi inawezekanaje hiyo?
Then Esau said,
Sasa Esau akasema,
what is it to be mkubwa
hivi kwani kuwa mkubwa ni dili gani bwana?
and yet you are hungry?
Alafu upo tu hapo.
Be the elder.
Sasa nakuambia sasa wewe ndio uwe mkubwa.
Give me the stew.
Wewe nipe hii supu.
So he sold his
Kwa hiyo akauza uzao wake wa kwanza, uzaliwa wake,
with something to eat.
kwa mbadala wa chakula.
And so verse 30,
Sasa fungu la 30 linasema, la Mwanzo 25,
it says, and he called him Edom.
na akamuita Edom.
Edom means red. Red.
Edom inamaanisha nyekundu.
So Edom is Esau.
Kwa hiyo hii unayoiona Edom ndio Esau.
And the Edomites are the descendants of Esau.
Na hawa wana Edom ni watoto wa Esau.
Now, these Edomites
Sasa hawa wana wa Edom
were destined for judgment,
wako hapa sasa walikuwa wanakabiliana na hukumu,
destined to be punished.
kwamba sasa wanakwenda kuhukumiwa, kuadhibiwa.
We read
Sasa
Amos chapter 1 verse 11.
tunasoma kitabu cha Amosi, ile sura ya kwanza fungu la 11.
Maybe the Bible says,
Biblia inasema katika Amos 1 fungu la 11,
yeah, okay. Thus says the Lord.
haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Edom, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu alimfuatia ndugu yake kwa upanga, akatupilia mbali huruma zake zote, hasira yake ikararua rarua daima, akaishika ghadhabu yake milele.
Yeah, you can continue. Bible is saying
Biblia inasema
Edom
Edom
was supposed to be punished
alitakiwa aadhibiwe
because of 3 or 4 sins that Edom committed.
kwa sababu ya dhambi tatu au nne ambazo alizifanya.
First one,
Ya kwanza,
he pursued his brother with the sword.
alimshambulia ndugu yake kwa upanga.
You can find that in Numbers chapter 20, verses 18 to 21.
Unaweza ukaenda katika kitabu cha Hesabu 20 lile mpaka fungu la 21 pale.
When the children of Israel,
Sasa wale watoto wa Israeli
who were the descendants of Jacob,
ambao walikuwa ni kizazi cha Yakobo, walipokuwa wanatoka kule Misri wakienda katika nchi ile ya ahadi,
were coming from Egypt, going to the promised land, at one point they had to pass through the land of the Edomites.
kuna muda fulani walitakiwa wapite katikati ya nchi ya Edom.
So Moses sent people
Sasa Musa akawaambia watu
to tell their friends
kwamba wawaambie rafiki zao
and said, your brother
na kusema kwamba ndugu yetu
is coming from Egypt,
anakuja, ndugu zenu anakuja kutoka kule Misri
going to the promised land.
wakienda katika ile nchi ya ahadi,
We want to pass through your land.
tunataka tupite katikati ya nchi yenu.
Edom refused.
Wana wa Edom wakakataa.
Moses pleaded.
Sasa Musa akawaomba sana,
Then the Edomites refused.
lakini wakaendelea kumkatalia Musa.
Actually, they sent soldiers, they sent people.
Mimi nakuambia walituma mpaka maaskari.
And so the children of Israel bypassed the land of the Edomites.
Hiyo ikafanya wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka kule Misri hawakuweza kupita tena katikati ya nchi ya Edom, wakazunguka pembeni.
This is what God is saying.
Hiki sasa ndicho Mungu anakisema,
He pursued his brother with the sword
mliwatisha ndugu zenu kwa upanga,
and cast off all pity. Number the second sin. He cast off all pity.
kwa hiyo hamkuwahurumia hata kidogo.
Number three,
Namba 3,
his anger tore perpetually,
na ile ghadhabu ikararua rarua,
and he kept his wrath forever.
na akaendelea kushikilia ile hasira milele.
Ellen White adds the fifth sin.
Sasa Ellen White anayo dhambi ya tano.
But it's found, she wrote based on 2 Chronicles 28, verse 17.
Anasoma zaidi katika Mambo ya Nyakati ya Pili ile sura ya 17 fungu la 18.
In SDA Bible Commentary, page 323,
SDA Bible Commentary katika ule ukurasa wa 323
Ellen White is quoted there.
ananukuliwa pale akisema,
She wrote,
aliandika
Edom here stands for enemies of God and his people.
hapa, Edomu inamaanisha maadui wa Mungu na watu wa Mungu,
The Edomites were descendants of Esau.
na wana wa Edomu walikuwa ni uzao wa Esau.
During the reign of Ahaz, in Isaiah's day, during the reign of King Ahaz,
Kipindi cha uongozi wa mfalme Ahazi kule tunapo kipindi cha Isaya,
the Edomites had raided Judah
wana wa Edom walikuwa wamewakabili wana wa Yuda
and had carried them away captives.
na walikuwa wamewachukua mateka.
So because of this,
Sasa kwa sababu hivi,
the Edomites were destined for judgment, for destruction.
kwa wana wa Edom walikuwa kwa kweli wanakabiliwa na hukumu.
Now, Isaiah 34 verse 5 says,
Sasa Isaya 34 fungu la 5 linasema, Isaya 34 fungu la 5 linasema, maana upanga wangu umekunywa na kushiba mbinguni, tazama utashukia Edom na juu ya watu wa laana yangu ili kuwa hukumu.
is it all? In English it goes.
Katika Kiingereza inasema
All right. And so it says, God is saying, my sword is bathed in heaven.
maana upanga wangu umekunywa na kushiba mbinguni,
And he says, indeed it shall come down on Edom
na tazama utashukia Edom,
and on the people of my curse for judgment.
lakini pia juu ya watu wa laana yangu ili kuwa hukumu.
So the Edomites were destined for judgment.
Sasa wana wa Edom walikuwa kwa kweli wako pale wakisubiri hukumu.
God had determined
Mungu alikuwa ameamua
to destroy the Edomites
kuwamaliza wana wa Edom
because of those four sins plus the one Ellen White wrote.
kwa sababu ya hizo dhambi nne, jumlisha moja ambayo tumeisoma kutoka katika kitabu cha Ellen White.
So they were to be destroyed.
Kwa hiyo walitakiwa wauawe.
But one thing about God,
Lakini kitu kimoja kuhusiana na huyu Mungu,
he doesn't destroy before giving us a second chance.
hawezi kutumaliza kabla hatujatupa nafasi ya pili.
He gives us a time to repent.
Anatupa nafasi ya kutubu.
So as people,
Sasa sisi kama watu wa Mungu,
the Edomites,
sasa wana wa Edom,
who were to be destroyed,
wale ambao walitakiwa wauawe,
who were to be judged,
wale ambao walitakiwa wahukumiwe,
they needed a rescue.
walitakiwa waokolewe.
And so
Sasa
the man went to Edom.
mtu akaenda Edom,
He went there for a simple purpose:
akaenda pale kwa jukumu rahisi,
to help the Edomites,
kuwasaidia wana wa Edom,
to redeem the Edomites, to save the Edomites from the destruction
kuwakomboa wa Edom, kuwaokoa wana wa Edom kutoka katika hali ya kwenda kuharibiwa.
God had promised.
Mungu alikuwa ameahidi
Before he carried out the destruction,
kabla hajawatupilia mbali kuwamaliza,
God
Mungu
allowed a man to go to Edom
akamruhusu mtu kwenda Edom
to save them, to help them before the judgment.
kuwaokoa, kuwasaidia kabla ya hukumu,
They had to be helped first.
maana walitakiwa wasaidiwe kwanza.
God does not destroy
Mungu hawezi kukuangamiza
before he warns us.
kabla ya kutuonya.
So, now we are ready
Sasa tuko tayari?
to read about this man.
Sasa tuko tayari kumsoma huyu mtu.
Now you can get back to your Bible.
Sasa hebu rudi na wewe kwenye Biblia yako.
Let's read about this man
Hebu tumsome huyu mtu
coming from Edom.
ambaye anatoka Edom.
Isaiah chapter 63,
Isaya 63
verses 1 to 6.
fungu la kwanza mpaka 6 linasema, ni nani huyu atokaye Edom, mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra, huyu aliye na nguo za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake? Mimi nisemaye kwa haki, hodari wa kuokoa. Kwani mavazi yako kuwa mekundu na nguo zako kama za mtu akanyagaye zabibu? Nalikanyaga shinikizoni peke yangu, wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu, naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, nami nimezichafua nguo zangu zote. Maana siku ya kisasi ilikuwa moyoni mwangu, na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Nikatazama wala hakuna wa kusaidia, nikashangaa kwa kuwa hakuna mwenye kutegemeza. Basi mkono wangu mwenyewe uliniletea wokovu, ghadhabu yangu ndiyo iliyonitegemeza. Fungu la 6, nikazikanyaga kabila za watu kwa hasira yangu, nikawalevya kwa ghadhabu yangu, nami nikaimwaga damu yao chini.
Did you get that?
Umelipata hilo?
It begins with a question.
Inaanza na swali,
Who is this coming from Edom?
huyu ni nani akitoka Edom?
Who is this man coming from Edom with dyed garments
Ni nani huyu mtu anayetoka Edom ambaye ana nguo imepakwa rangi nyekundu
from Bozrah?
kutoka Bosra?
Bozrah was at one time a capital city of Edom.
Bosra ulikuwa muda fulani mji mkuu wa Edom.
So the question is, who is this?
Sasa swali ni hili, ni nani huyu?
Who is this man coming from Edom with his clothes dyed?
Ni nani huyu mtu kutoka Edom akiwa na nguo ambayo ina madoadoa ya damu?
Who is this man?
Ni nani huyu?
This man who is glorious in his apparel.
Huyu mtu ambaye vazi lake lina utukufu.
He is not a weakling.
Huyu mtu
He is not weak.
huyu mtu sio dhaifu.
He is glorious in his apparel.
Huyu mtu ana utukufu tena katika mavazi yake.
You look at him, he is glorious.
Unamwangalia, huyu ana utukufu.
And what does the Bible say?
Biblia inasemaje?
Traveling in the greatness of his strength.
Tena akija katika ukuu na utukufu wa nguvu zake.
He is glorious in his apparel, but and again, when he is traveling, he is walking.
Yeye ana utukufu sana katika vazi lake, lakini pia anapotembea na kusafiri, akitembea,
He is walking in greatness of his strength.
ukuu wake unaonekana kwa nguvu alizonazo.
He's a powerful man.
Ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye ana nguvu kweli kweli.
He's a strong man. He is not a weakling.
Huyu mtu sio dhaifu, mwenye utukufu katika vazi lake,
Glorious in his apparel. Walking in the greatness
akitembea katika ukuu wa nguvu zake.
of his strength. As he comes in his strength.
Anapokuja katika nguvu zake.
You know what?
Unajua nini?
People who are weak
Unajua wale watu ambao ni dhaifu
and they are broke,
lakini pia hawana kitu chochote mfukoni, unajua wanatembeaje?
do you know how they walk? They just walk fast.
Wanatembeaga hivi hivi.
Just know they are broke.
Unajua kabisa kwamba hawa hawana kitu mfukoni.
But powerful men with their money, when they walk in dignity, boom, boom, boom.
Lakini watu wenye nguvu, wenye pesa zao, wanapotembea yani hivi,
Have you seen the way presidents walk?
Si umeona ambavyo marais wanatembea?
It's only those bodyguards
Ni wale tu wale mabodyguard, wale walinzi ndio wanaotembea haraka.
that walk in rush. Mike here, Mike there, Mike, the bodyguards.
Wale walinzi.
But when the Rais is coming,
Sasa rais anapokuja, boom, boom,
boom, boom, Rais, as he greets people, or she greets people.
president anawasalimia.
Now, this man coming from Edom
Sasa huyu mtu anayetoka Edom
walks in the greatness of his strength and is glorious in his apparel.
anatembea katika ukuu wa nguvu zake, lakini pia ana utukufu.
Now the question said,
Sasa swali ni hili, huyu ni nani?
who is this? Then he responds,
Sasa akajibu,
I. He's responding now.
mimi. Sasa anajibu, anasema mimi
He says, I who speak in righteousness,
ninayesema katika haki,
mighty to save.
mimi ni mwenye nguvu za kuokoa,
It is me
ni mimi.
who speak in righteousness.
Mimi ninanena katika haki, ni mimi
It is me who is mighty to save.
ambaye nina nguvu za kuokoa.
I save people.
Mimi ninaokoa watu
I've come to save the Edomites.
na kuja kuwaokoa na Edomu.
It is me who is mighty to save.
Ni mimi ambaye nina nguvu za kuokoa,
And I speak in righteousness.
na sasa ninanena katika haki.
This is the man coming from Edom.
Huyu ndiyo mtu anayekuja kutoka Edom.
This is the man coming from Edom.
Huyu ndiyo mtu anayetoka Edom.
And another question comes.
Na swali jingine linakuja,
Verse 2. Verse 2, there is another question.
fungu la pili, kuna swali jingine la Isaya 63.
Why is your apparel red
Kwa nini mavazi yako ni mekundu?
and your garments like one who treads in the winepress?
Na naomba nitumie tafsiri nzuri hapa. Na nguo zako kama za mtu ambaye anakanyaga zabibu, zabibu zile ambazo ziko tayari kwenda kwenye wine press. Wine press ni mtambo ule wa kusagasaga zabibu ili tupate ile juisi ya zabibu. Sasa kuna yule mtu ambaye anakanyaga vile vitu vya kutengeneza ili yule mtambo ufanye kazi. Sasa huyu mtu anakuja kama vile anakanyaga ili juisi ya zabibu ipatikane.
What is he saying? But he has told you the truth. You see,
Unaona sasa?
the question is, why are your garments, your clothes,
Swali ni hili. Kwa nini mavazi yako ni mekundu?
why are they red?
Kwa nini ni mekundu?
Like the one who treads on the wine press.
Kama mtu ambaye anakanyaga ule mtambo wa kutengeneza juisi ya zabibu.
He has already explained about that.
Tayari ameshaelezea, sitaelezea kuhusiana hilo.
I will not explain. Because when they were squeezing grapes, the grapes would fly, the Jewish would flash onto your clothes.
Wanapokamua ile zabibu, ile juisi itaruka hivi, ile mnahitaji kwa Kiswahili sharubati nini, lakini juisi ndio vizuri zaidi.
And his glorious apparel
Na lile vazi lake lenye utukufu
is stained,
kwa kweli limepakwa ile rangi ya juisi ya zabibu.
has changed color,
Rangi imebadilika,
is dyed in red.
sasa imekuwa nyekundu.
And so the question is,
Sasa hapa,
why are your garments red?
kwa nini nguo zako ni nyekundu?
Like the one who treads on the wine press.
Kama yule ambaye akikanyaga kanyaga mtambo wa kutengeneza juisi ya ile juisi nyekundu inamrukia, inamchafua vazi lake.
And he responds.
Na sasa anajibu.
He answers back.
Anajibu fungu la 3,
Verse 3. I have trodden the winepress alone,
na alikanyaga shinikizoni peke yangu,
And from the people no one was with me.
wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami.
For I have trodden them in my anger
Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu,
and trampled them in my fury.
naliwaponda kwa ghadhabu yangu.
Their blood is sprinkled upon my garments,
Damu yao imetia madoa kwenye vazi langu,
and I have stained all my robes.
nami nimezichafua nguo zangu zote.
I continue to verses 5 and 6.
Ninaendelea fungu la 5 na la 6.
I looked,
Nikatazama,
but there was no one to help.
wala hakuna wa kusaidia.
And I wondered that there was no one to uphold.
Nikashangaa kwa kuwa hakuna mwenye kutegemeza.
Therefore, my own arm
Hivyo basi, mkono wangu mwenyewe
brought salvation for me.
uliniletea wokovu,
I have trodden down the peoples
nikazikanyaga kabila za watu kwa hasira yangu,
in my anger, made them drunk in my fury,
nikawalevya kwa ghadhabu yangu,
and brought down their strength to the earth.
nami nikaimwaga damu yao chini.
So the question is, who is this man?
Sasa swali ni hili, huyu ni nani?
I know you have already figured out
Nafikiri tayari umeshaanza kupata picha ya huyu jamani nani, kwamba huyu jamani nani.
who this man is. And I agree with you.
Sasa ninakubaliana na nyie kwamba mko sahihi,
You are right. It is none other
si mwingine,
than Jesus Christ,
huyu ni Yesu Kristo, Mwokozi wako, Mwokozi wangu, ambaye ni Masihi, ambaye ni mkombozi wa malimwengu yote,
your Savior, my Savior, the Messiah, the Redeemer of the whole universe, in whose presence I stand,
ambaye katika uwepo wake mimi ninasimama hapa mbele yenu,
who anointed me
ambaye alinifanya kuwa mchungaji
to lift up his name,
ili kulinyanyua jina lake,
to preach him to the world.
kuweza kuhubiri duniani.
That is Jesus Christ.
Huyu ni Yesu Kristo.
Now listen, Church of the Living God,
Sasa sikiliza. Kanisa la Mungu aliye hai, mimi ngoja niwakumbushe,
let me remind you, just like Esau, who sold his birthright
kama Esau ambaye aliuza haki yake ya udhaliwa kwa chakula tu,
with food, mankind,
mwanadamu,
we the people, sold our birthright with food in the Garden of Eden,
sisi watu tuliuza uzaliwa wetu wa kwanza kwa chakula pale bustani ya Eden,
getting the forbidden fruit.
kula lile tunda lililokataliwa.
We fell because of eating.
Kwa kweli tukashindwa kwa kula tu lile tunda.
Let me tell you, politicians,
Sasa wanasiasa, ngoja niwaambie,
if you want to win votes,
kama unataka kupata kura, waambie watu,
tell people, if you vote for me,
kama utanipigia kura
there will be no hunger.
hakutakuwa na njaa, kutakuwa na chakula tele,
There will be a lot of food. You shall eat every day.
utakula kila siku.
Ah, people, they will say, this is the person, because we like eating.
Watu watasema ehe, huyu si ndio mwenzetu sasa, kwa sababu tunapenda msosi.
So, mankind fell because of the fruit in the Garden of Eden.
Sasa mwanadamu alianguka kwa sababu ya chakula katika bustani ya Eden.
We fell because of eating.
Tulianguka kwa sababu ya kula.
Now let me remind you again.
Sasa mimi ngoja nikukumbushe tena, Yesu
Jesus, by redeeming us, he started redeeming us from where we failed.
kwa kutukomboa alianza kutukomboa kutokea pale tulipoangukia,
Right at the place we fell.
pale ambapo tulipoangukia.
You know the first temptation the devil gave Jesus?
Hivi unajua jaribu la kwanza ambalo mwovu alimpa Yesu, mnakumbuka wakati Yesu akiwa na njaa?
You remember it? When Jesus was hungry. If you are the Son of God, turn these rocks, these stones into bread and eat.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu badilisha ya mawe ili yawe chakula, alafu ule.
What did Jesus say?
Sasa Yesu alimjibu nini?
Man shall not live by bread alone.
Mwanadamu hataishi kwa mkate pekee.
So Jesus started redeeming us from the very place we fell.
Kwa hiyo Yesu alianza kutukomboa Kuanzia pale tulipoangukia.
And began from there, lifting us up.
Sasa alianzia pale akitunyanyua kwa juu.
Now, just like Edom,
Sasa kama wana wa Edom ambaye ni Esau aliuza uzalio wake wa kwanza.
who is Esau, sold his birthright. God had said,
Mungu alishasema,
let us make man, create a human being, so that he may rule,
hebu tumuumbe mwanadamu, tumuumbe mwanadamu ili aweze kutawala,
he may be in charge over the things we have created.
aweze kuongoza vitu vyote tulivyoviumba.
We were created to be bosses over his creation.
Kwa kweli tuliumbwa ili tuweze kuwa mabosi kwa hivi vitu vingine.
We sold our birthright
Tukauza haki yetu ya uzaliwa wa kwanza
because we ate that fruit.
kwa sababu tulikula lile tunda
And death entered the world.
na kifo kikaingia duniani.
And now, just like Edom needed sacrifice, just like Edom needed a savior, and then the man went to Edom
Sasa kama walivyoona wa Edom, ilitakiwa dhabihu kuu kama ilivyo Edom, ilitakiwa mwokozi, alafu yule mtu aje awakomboe.
to redeem them. We in the planet Earth
Sisi wengine katika hii dunia
needed a savior
tulimhitaji mwokozi
because we sinned.
kwa sababu tulitenda dhambi.
Because of sin, death entered the world.
Kwa sababu ya dhambi kifo kikaingia hapa duniani.
Poverty entered the world.
Kwa kweli majanga yakaingia duniani.
We were a people
Sisi tulikuwa watu
destined for judgment.
ambao tulitakiwa tuhukumiwe, watu
A people destined for death, sentenced to die.
ambao tulitakiwa wapate hukumu ya kifo ili wafe.
But then, before destroying us,
Lakini kabla ya kutuangamiza,
God wanted and decided to give us a chance
Mungu aliamua tupe nafasi ya pili ili tubadilike, lakini tuokolewe.
to change and be saved. And he sent his only begotten Son.
Na akamtuma mwana wake wa pekee.
And this man is Jesus Christ.
Huyu mtu ni Yesu Kristo.
NIV Bible Commentary,
Biblia ya NIV tafsiri inasema
volume 1, page 1141.
katika lile gombo la kwanza ukurasa wa 1141 inasema,
It's written there, the answer makes it clear
jibu lilisema waziwazi
that this is the Lord himself
kwamba huyu ni Bwana mwenyewe,
and that he is coming to his people,
na sasa kwamba anakuja kwa watu wake,
not as a judge,
kama sio kama hakimu,
but as their righteous Savior.
kama mwokozi wao mwenye haki.
That's why he says, mighty to save.
Yule Bwana ambaye sasa anasema ana uwezo wa nguvu wa kuokoa.
MacArthur Bible Commentary,
Tafsiri ya MacArthur ya Biblia inasema
page 838,
ukurasa wa 838 inasema kwamba
it's written there, conquering Messiah
yule Masihi ambaye anakuja kushinda,
approaching Jerusalem
ambaye alipokuwa akikaribia Yerusalemu
to reign after having avenged his people
kwa kuja kuongoza baada ya kuwa ameshatoa kisasi kwa dhidi ya watu wake,
is represented in imagery
anaelezewa katika sura hii
taken from the destruction of Edom.
akitoka katika uangamivu wa Edom.
There is representation of the last and most bitter foes of God
Kuna uwakilishi maalum na wa mwisho dhidi ya maadui wa watu wa Mungu na watu wake.
and his people. He alone is mighty to save.
Yeye mwenyewe ana nguvu za kuokoa.
Ellen White says, Story of Redemption,
Ellen White anasema ile Story of Redemption, kile kitabu cha
Ellen White,
Story of Redemption, kile kitabu kwa Kiswahili nafikiri mnakifahamu, ambazo inaongelea habari za ukombozi.
Page 97.
Katika ule ukurasa wa 97.
The same statement, you find it in Spiritual Gifts, Volume 3,
Lakini pia utakwenda katika kitabu cha gombo la tatu la kitabu cha Spiritual Gifts. Anasema
pages 131, 132.
ukurasa wa 131 na ukurasa wa 132.
Ellen White writes, Jacob and Esau represent two classes.
Anaandika Ellen White, Yakobo na Esau wanawakilisha makundi mawili.
Jacob the righteous
Yakobo wale wenye haki,
and Esau the wicked.
lakini Esau wale waovu.
And so,
Sasa
Edom now,
Edom wakati huu
we look at Edom like planet Earth.
sasa tutawaangalia Edom katika namna hii.
We sold our birthright,
Tuliuza uzaliwa wetu wa kwanza tukiwa tunatakiwa tuangamizwe, lakini Mungu wetu akamtuma mwanawe.
destined for destruction. But then our God sent his son. We read from John 3 verse 17.
Tunasoma katika kile kitabu cha Yohana 3 fungu la 17. Yohana 3 fungu la 17, Biblia inasema,
It's Jesus speaking.
huyu ni Yesu mwenyewe akiongea katika kitabu cha Yohana 3 fungu la 17. Biblia inasema kwamba maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amen.
Amen.
That's beautiful. It's Jesus himself speaking.
Huyu ni Yesu mwenyewe akiongea.
It's the man from Edom himself speaking.
Huyu ni mtu mwenyewe kutoka Edomu akiongea.
He says, for God did not send his son
Anasema maana Mungu hakumtuma mwanae
into the world to condemn the world,
ili aje ahukumu ulimwengu,
but that the world through him
lakini kupitia yeye dunia iokolewe.
might be saved. Hallelujah.
Mnasemaje?
He sent his son
Alimtuma mwanae sio kuja kutuhukumu, ingawa sisi ni wadhambi.
not to condemn us. Although we are sinners, he came not to condemn us, but that
Alikuja sio kutuhukumu, lakini
everyone should be saved through him.
kila mmoja aokolewe kupitia yeye
Before judgment comes, salvation is given to us.
kabla ya hukumu inapokuja. Uokovu tunapewa
Before the impending destruction of the world,
kabla ya kuangamizwa kwa dunia.
God sent a savior.
Mungu alimtuma Mwokozi, akamtuma mwanawe pekee,
God sent his only begotten son. And so he came
na ndio hapa akaja hapa duniani kutuokoa.
to this world to save us. My friends, I love talking about Jesus Christ.
Rafiki zangu, mimi kwa kweli nimeongelea kuhusiana na huyu Yesu.
When time drew near
Kwa kweli muda utakapokaribia, ulipokaribia
for Jesus to be crucified,
kwa Yesu kusulubishwa pale msalabani,
he made a declaration
akatoa tangazo
from John chapter 12,
kutoka katika kitabu cha Yohana 12, lakini lile fungu la 31 na 32, Biblia inasema
verses 31 and 32. Or maybe,
sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi, nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu.
amen.
Amen.
He made a declaration.
Alitoa tangazo,
Now is the judgment of this world.
sasa ni hukumu.
Now the ruler of this world
Sasa huyu kiongozi wa hii dunia atatupwa nje, na mimi nitakapoinuliwa juu, nitakaposulubishwa,
will be cast out. And I, when I'm lifted up, when I'm crucified, I'll draw all people to myself.
nitawavuta watu wote kwangu.
He made that declaration.
Aliweka lile tangazo, alikuja kwa ajili hiyo.
He came for that. And Ellen White says, Desire of Ages, chapter 74.
Katika kile kitabu cha
Desire of Ages,
hivyo hivyo Desire of Ages, katika ile sura ya 74 inasema
74. But if Christ could be overcome,
kama Kristo angeweza kushindwa,
the earth would become Satan's kingdom.
Ulimwengu ungekuwa ni ufalme wa shetani
And the human race would be forever in his power.
na watu wote wangekuwa katika mikono ya shetani milele zote.
This statement shows
Nukuu hii inamaanisha
that the time Jesus was arrested in the Garden of Gethsemane,
wakati ule ambapo Yesu alikuwa amekamatwa katika ile bustani ya Getsemane,
your salvation and my salvation
uokovu wangu na wa kwako
was at stake.
ulikuwa unakwenda kupotea.
If Jesus lost the battle,
Sasa kama Yesu angepoteza ile vita,
would have been doomed forever.
sisi tungepotea milele.
Thank God he overcame.
Na shukuru Mungu alikuwepo pale.
A man by the name Jim McGuigan
Mtu mmoja kwa jina la Jim McDonald anasema
says, the cross
msalaba
speaks louder than our sin.
unaongea zaidi kuliko sauti ya dhambi zetu.
Where sin shouts,
Kwa kweli pale ambapo dhambi zitakuwepo,
the cross thunders.
kwa kweli msalaba unaziponya.
Where sin whispers its lies and confuses us,
Pale ambapo dhambi inachepua na kuwa kubwa na kutuharibu haribu,
the cross heralds its truth and drives away the darkness.
ule msalaba unaleta ukweli wake na unatoa huo utusitusi.
Is God soft on sin?
Ni Mungu huyu.
Is God soft on sin?
Je, Mungu anaichukulia dhambi juu juu kwa urahisi?
The cross shouts, no.
Msalaba unasema hapana.
Is God soft on sinners?
Hivi Mungu anachukulia juu juu tu hawa wa dhambi?
The Bible says yes.
Biblia inasema,
And someone has observed,
na mtu amewahi kuona, mtu mmoja amewahi kusema,
in Christ we have a love
katika Kristo tuna pendo,
that can never be fathomed,
pendo ambalo haliwezi kuelezeka kirahisi,
a life that can never die,
mwanga ule ambao hauwezi kufifia,
a peace that can never be understood,
kitu ambacho hakiwezi kuelezeka kirahisi,
a rest that can never be disturbed,
kitu ambacho hakiwezi hata kidogo,
a joy that can never be diminished,
furaha ambayo haiwezi kufifia hata kidogo,
a hope that can never be
tumaini ambalo haliwezi
disappointed,
kuwaumiza hata kidogo,
a glory that can never be clouded,
utukufu ambao hauwezi hata kidogo kufunikwa,
a light that can never be darkened,
mwanga ambao hauwezi kubadilika na kuwa giza,
and a spiritual resource that can never be exhausted.
lakini pia na rasilimali za kiroho ambazo hata mngezitumia vipi hamwezi kuzimaliza.
What are we seeing in this story?
Hivi ni nini ambacho tunakisema hapa?
In the Garden of Gethsemane,
Pale katika bustani ya Getsemane,
the man from Edom has said,
mtu yule kutoka Edomu alisema,
I looked for people to help me.
nimewatafuta watu wanisaidie,
I wondered that there was no one to help me.
ninashangaa kuwa na mtu wa kunisaidia.
My own hand
Mkono wangu mwenyewe ukaniletea wokovu.
brought me salvation. And so Bible says
Sasa Biblia inasema
here Jesus took his three disciples
hapa Yesu akawachukua wanafunzi wake watatu
to help him pray.
ili waweze kumsaidia kuomba,
The devil put them to sleep.
alafu mwovu akawafanya wasinzie.
He was alone in the Garden of Gethsemane.
Alikuwa mwenyewe katika ile bustani, hakuna mtu wa kumsaidia
No one to help him. Until he began producing sweat of blood.
mpaka alipoanza kutoa damu kama jasho.
Ellen White says, at that time, in the Garden of Gethsemane, the devil marshaled all his angels.
Ellen White anasema katika wakati huo, katika ile bustani ya Getsemane, yule mwovu aliwaleta malaika zake wote, njoo njoo, hebu tummalize.
Come, come, let us finish him. It was a battle until Jesus said, Father, let this cup pass from me.
Ilikuwa ni vita mpaka Yesu akasema, Baba, naomba hiki kikombe kiniepuke,
Not according to my will,
sio kwa mapenzi yangu, lakini kwa mapenzi yako.
but according to your will.
Ellen White says, the Father had to send Angel Gabriel
Ellen White anasema Baba alitakiwa kumleta malaika Gabrieli ili aweze amtie moyo Yesu
to encourage Jesus. You must die
kwamba Yesu ni lazima ufe
for Nyirenda to be saved.
ili Pastor Nyirenda aweze kuokolewa.
You must die for people to be saved.
Lazima Yesu ufe ili watu wako waokolewe.
He got his courage.
Kwa kweli alikafa Yesu.
And Jesus, Ellen White says again, it was in the Garden of Gethsemane where God
Ellen White anasema tena, alikuwa katika ile bustani ya Getsemane ambapo Mungu
took all our sins
alichukua madhambi yetu yote
and put them, heaped them on Jesus.
akamtupia Yesu.
What killed Jesus were not the spikes.
Ambacho kilichomuua Yesu sio yale ambayo walikuwa yale mashambulizi walikuwa wanampa.
What killed Jesus was the weight of our sin.
Ambacho kilimuua Yesu ilikuwa uzito wa dhambi zetu.
My sin lifted on Calvary.
Dhambi zangu zilimnyanyua pale juu msalabani.
We left one verse.
Lakini tumesahau fungu moja.
I know I've already seen the time.
Nimeona pale swala la muda pale.
Now, but yeah.
Sasa.
All right, let's come here.
Okay.
Yeah, come this side.
Okay.
Yes. There is the last part.
Tuko katika sehemu ya mwisho.
This man coming from Edom,
Huyu mtu anayetoka Edom, Yesu Kristo, baada ya kufa,
Jesus Christ, after dying, giving up his life on the cross
lakini baada ya kuweka maisha yake pale msalabani ili kutuokoa wote,
to save all of us. And now here I am,
sasa niko hapa
because of the same Jesus.
kwa sababu ya Yesu yule yule.
I was a drunkard myself.
Mimi mwenyewe nilikuwa mlevi.
I was a boxer myself.
Mimi mwenyewe nilikuwa napiga na ngumi.
I used to smoke, a chain smoker myself.
Mimi nilikuwa ninapiga sigara.
I was deep into the sins of this world.
Mimi nilikuwa nimezama dhambini.
My friends I grew up with. My friends I grew up with.
Marafiki zangu ambao nilikuwa nao
Most of those are 6 feet deep.
kwa kweli bado wako ndani ya ile dhambi.
But the Lord, Jesus Christ, man coming from Edom, saved my life.
Lakini Bwana Yesu Kristo, mtu kutoka Edom, akaokoa maisha yangu mwaka 1974.
1974. The power of Jesus did the work in my life,
Nguvu za Yesu ikaingia ndani ya maisha yangu, ikanibadilisha, ikaniumba upya, ikanitengeneza niwe mzuri,
changed me, molded me, fashioned me, and made me a child of God.
na ikanifanya kuwa mtoto wa Mungu.
And now I say, thanks to Calvary,
Na sasa ninasema nashukuru sana Kalvari
for I was a drunkard.
kwa sababu nilikuwa mlevi.
I'm no longer now.
Mimi sio tena mlevi.
Thanks to Calvary.
Nashukuru msalaba.
I was a smoker.
Nilikuwa ninavuta sigara, sivuti tena.
No longer now. Thanks to Calvary.
Nashukuru msalaba.
I was a boxer.
Mimi nilikuwa napigana ngumi, mimi sipigani ngumi tena.
No longer a boxer. Thanks to Calvary.
Asante Kalvari.
I should have been dead.
Nilitakiwa niwe nimekufa, lakini bado niko hai.
I'm still alive. Thanks to Calvary.
Nashukuru Kalvari.
I come from the poorest family.
Nimetoka katika familia maskini, lakini leo ni mwana wa Mungu.
But today I'm a child of God. Thanks to Calvary.
Nashukuru Kalvari.
Oh, thank you, Jesus, for saving my life.
Asante Yesu kwa kuokoa maisha yangu.
And now I know in whom I believe.
Sasa ndiye maana niko katika huyu ninayeamini.
I was a Presbyterian myself, worshiping on Sunday,
Mimi nilikuwa naabudu kanisa la Presbyterian. Mimi nikihubiri siku ya nikienda kuabudu siku ya Jumapili.
a Sunday school teacher.
Kwa kweli yule aliyekuwa anatufundisha pale kanisani, akupitia ndoto, Yesu
Through the dream, Jesus showed me the truth of the Sabbath in a dream.
akanionyesha ukweli wa Sabato kupitia pale.
I am in his church now,
Mimi niko katika kanisa lake sasa.
thanks to Calvary.
Sante Kalvari.
And I am determined now.
Na kwa kweli sasa najielewa,
Nothing will draw me away from Jesus.
amna kitu kitanitoa kwa Yesu.
For he has saved my life.
maana ameniokoa, maana amenikomboa.
For he has redeemed me. Behold the man coming from Edom.
Tazama yule mwana kutoka Edom, Edom ya dunia hii, akaja kwa kusudi,
Edom of this world came for a purpose. And the purpose was one: to save you and to save me.
na kusudi lilikuwa ni moja, kukuokoa na kuniokoa.
And I am redeemed by the blood of Jesus.
Na sasa nimekombolewa kwa uwezo wa damu ya Yesu.
And now, after redeeming us, before he went back to heaven,
Na sasa baada ya kutukomboa, kabla ya kwenda mbinguni,
he promised,
aliahidi,
let not your heart be troubled.
msisumbuke mioyoni mwenu.
You know this story.
Mnafahamu hadithi vizuri, lakini hata hivyo
But nevertheless, he said, I go to prepare a place for you.
na kwenda kuandalia makao, na atakapoandalia makao
And when I prepare a place for you, I will come again.
nitarudi tena.
That's the end of the story we are going to read now.
Na hapo sasa ndio mwisho wa hizi hadithi ambayo tunakwenda kusoma.
We left verse 4.
Tuliacha lile fungu la 4.
Now I read verse 4.
Sasa ninasoma fungu la 4.
This man from Edom
Huyu mtu kutoka Edom anasema katika
says, for the day of vengeance is in my heart,
maana siku ya kisasi ilikuwamo moyoni mwangu,
and the year of my redeemed has come.
na mwaka wao niliowakomboa umewadia.
The day of vengeance is in my heart.
Siku ya kisasi chake iko moyoni mwake, na kwa kweli atalipiza kisasi.
Jesus will revenge. Jesus will hit back.
Kwa kweli atalipiza kisasi.
Second coming is coming.
Sasa hapa sasa,
Second coming is near.
kwa kweli, come again,
Second coming is near.
kwa kweli ujio wa Yesu mara pili uko karibu, anakuja upesi.
He is coming soon. The day of vengeance is in my heart.
Kwa kweli katika moyo wangu siku ya kulipiza kisasi ipo.
He is coming.
Anakuja, anakuja na anakuja.
He is coming. And he is coming. Whether people like it or not, but he is coming.
Uwe unapenda au usipende, anakuja.
And that day, Bible tells us, Isaiah 53 verse 11, it says, no, don't worry about reading.
Na siku hiyo Biblia inasema katika lile all right.
We have one verse to read, then we'll close. Pole, pole, pole. Yeah, it's finished.
Tunalo fungu moja tu ambalo tunamaliza kulisoma, mnakwenda
Now listen. Listen. Now,
sasa.
Isaiah 53 verse 11 says,
Isaya 53 fungu la 11 linasema siku hiyo
that day he shall be satisfied.
atakuwa amefarijika kabisa.
Jesus will be satisfied.
Yesu atakuwa ameridhika.
When you will be seeing the redeemed
Mtakapokuwa mnaona wale waliokombolewa wakifufuliwa na wengine wakimuona Mwokozi wao, kwa kweli atakuwa amefarijika sana.
getting up, he will be satisfied. Let me read the last text, then we close.
Hebu ngoja nisome fungu la mwisho alafu tufunge.
Revelation 16 verses 17 and 18.
Haya, tunakwenda katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 16
Revelation 16 verses 17 and 18. Yes, brother, I've seen it.
fungu la 17 na la 18 linasema, na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa.
Asante sana. We are closing soon. Thank you.
Fungu la 18, pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwapo na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo.
My friends,
Rafiki zangu,
after this man coming from the earthly Edom
baada ya huyu mtu kutoka kule Edom,
had redeemed us, he rose from the grave,
baada ya kuwa ametukomboa, akafufuka kutoka kaburini, akaenda kule kwa utukufu ili kukuandalia makao.
went up to glory to prepare a place for you and I. He's coming again.
Sasa anakuja tena
This time, everybody's doing what he wants.
muda huu sasa. Kila mtu anafanya kile ambacho anataka,
But the day is coming.
kwamba siku inakuja.
Jesus
Yes, Anasema, yule mtu kutoka Edomu anasema,
the man from Edom says, the day of vengeance is in my heart.
siku yangu ya kulipiza kisasi iko moyoni mwangu,
And when that day strikes,
na ile siku itakapopiga, Biblia inasema
Bible says, a voice shall come from the throne,
sauti itatoka katika kiti cha enzi,
from the throne on high.
kila kiti cha enzi kiliko kule juu,
A strong voice shall come,
sauti kubwa itakuja
and it shall say, it is done.
na ndipo itasema imekwisha,
It is done.
imekwisha.
And now Bible says, when he shall say it is done, there will be thunders,
Na Biblia inasema atakaposema imekwisha, kutakuwa na mianga na radi na matetemeko, na siku hiyo
earthquake, earthquake. And that day, it will be a powerful day when God says, it is done.
itakuwa siku yenye nguvu ambapo Mungu anasema imekwisha.
The trumpet shall sound.
Sasa tarumbeta itapiga ambapo Mungu anasema siku hiyo atakaposema imekwisha, pale ambapo Mungu anasema imekwisha,
When God says, it is done. When God says, it is done, the graves of the saints shall break open.
yale makaburi ya watakatifu yatapasuka
We shall rise gloriously.
na tutainuka tukiwa na utukufu.
When God says it is done.
Mungu anaposema imekwisha,
And when God says it is done,
anaposema imekwisha,
the lame shall jump up and down like calves.
walemavu wataruka juu hivi kama vile magari.
When God says it is done.
Mungu anaposema kwamba imekwisha,
When God says it is done, the blind shall see the glory of the coming of the Lord.
anaposema kwamba imekwisha, na watu wataona utukufu wa yule anayekuja Bwana wetu.
When God says it is done.
Anaposema kwamba imekwisha,
And when God says it is done,
anaposema kwamba imekwisha,
we shall say bye-bye COVID-19.
tutasema kwa heri kwa uviko 19.
Bye-bye poverty.
Kwa kweli umaskini bye bye.
When God says it is done,
We pale Mungu anaposema imekwisha,
when God says it is done,
anaposema imekwisha,
the church of the living God
kanisa la Mungu aliye hai
shall mount up like an eagle.
wataruka kama vile tai.
When God says it is done, and when God says it is done, our bodies shall be changed
Mungu anaposema imekwisha, Mungu anaposema imekwisha, hii miili yetu itabadilishwa
to glorious immortal bodies.
akuwa kwenye miili ambayo ina utukufu, haitakufa tena.
When God says it is done, and when God says it is done,
Mungu anaposema imekwisha, Mungu anaposema kwamba imekwisha,
we shall go up
tutapanda juu
and pass through the planets
na kupita katika masayari
and get to the promised New Jerusalem.
na kufika katika ile Yerusalemu mpya iliyoahidiwa.
When God says it is done.
Pale ambapo Mungu anasema imekwisha,
And when God says it is done, the children of God will enter the portals of New Jerusalem.
anaposema kwamba imekwisha, watoto wa Mungu wataingia katika ule mji wa Yerusalemu mpya.
And I imagine that day
Na sasa naifikiria hiyo siku
as we enter
tutakapokuwa tukiingia katika yale malango ya Yerusalemu mpya, Yesu anatuongoza.
through the gates of the New Jerusalem, Jesus is leading us. My friends, I imagine myself
Rafiki zangu, kwa kweli ninaangalia mimi mwenyewe nikishangaa,
gazing forward. We see a great white throne
tunaangalia kiti cha enzi cheupe
surrounded by a rainbow.
kikiwa kimezungukwa na ule upinde,
And in the midst of that throne,
lakini katikati ya kile kiti cha enzi
colors change.
rangi zinabadilika.
There is red coming, blue coming, yellow coming.
Kuna pale nyekundu inakuja, inakuja ipinki, inakuja hii, unashangaa manjano.
It's like the throne is burning.
Ni kama vile kiti cha enzi kinabadilika hivi.
And then we ask Jesus, what about that?
Sasa tunamuuliza Yesu, hivi hiki ni nini?
And Jesus tells us, this is your father and my father.
Yesu anatuambia huyu ni baba yenu na ni baba yangu.
And I imagine seeing Jesus stepping forward
Sasa ninamwangalia Yesu akienda mbele pale,
and he stand in front of that great white throne.
Akisimama katika pembeni ya kile kiti cha enzi cheupe.
I imagine seeing Jesus raising up his hands,
Naona nikimwona Yesu akinyanyua mikono yake
introducing us to the Father.
akitutambulisha kwa Baba yetu.
Father, these are the people I died for, and they accepted my death.
Baba, hawa ndio watu ambao niliwafia na wakakubali uokovu na ukombozi wangu.
And the Father will welcome us.
Hapo tutakuwa tumekaribishwa.
I want to be there.
Mimi kwa kweli ninataka kuwa pale.
That day, I must be there.
Nina lazima niwe pale.
And that day, you must be there.
Siku hiyo lazima uwepo pale.
The man coming from Edom is coming again soon.
Mtu kutoka Edom anakuja upesi.
We have a duty to preach this.
Kwa kweli tuna kazi ya kufanya.
He saved us.
Alituokoa, anakuja tena.
He is coming again for us. He is coming again.
Anakuja tena.
And so what I'm saying now, Lord, take my heart.
Sasa ambacho nawaambia sasa hivi, Bwana, chukua moyo wangu.
Keep my life in your hands.
Ebu weka maisha yangu mikononi mwako.
The day you come,
Kile siku ambayo utakuja, nataka niwe pamoja nawe.
I want to be with you. Is that your prayer?
Hivi ndivyo ombi lako hilo.
Is that your choice?
Hivi ndivyo chaguzi lako hili.
If it is, we have a small place here.
Kama ndivyo hivyo, sasa tuna sehemu ndogo ambayo haitoshi hapa.
I request you to stand wherever you are.
Nawaomba tu popote mlipo msimame.
But now, let me request our executive secretary
Na sasa naomba nimuombe katibu wetu mkuu wa jimbo la Kaskazini
to come up in front here
ili aweze kuja hapa mbele.
and commit all of us into God's
Atuweke wote hapa mikononi mwa Mungu.
hands. As he is coming, some of us may have pertinent issues we want to commit into the hands of God.
Sasa atakapokuwa anakuja, baadhi yetu kuna watu ambao wana mambo ambao wanataka weka katika mikono ya Mungu.
Maybe we are unwell, we are not feeling well,
Inawezekana hatujisikii vizuri, tunaumwa.
we are sick.
Inawezekana tunaumwa.
Let me request you to come in front here.
Hao watu sasa ndio ningewaomba waje hapa mbele.
Maybe you have a certain problem.
Inawezekana una tatizo fulani,
Are you looking for a job?
labda unatafuta kazi hivi, inawezekana una tatizo fulani, njoo hapa
Do you have a certain problem? Just come up here and our pastor will pray for us.
na viongozi wetu watatuombea.
Do we have children who are not coming to church?
Hivi tuna watoto ambao hawaji tena kanisani, wako katika vitu vya dunia hii,
They are deep into the things of this world. And you want God to do something.
na unataka Mungu afanye kitu.
Walk in front.
Kwa kweli njoo wewe ambaye ni mzazi wa hao watoto.
Our pastor will commit all of us
Kwa kweli wachungaji wetu watatuweka mikononi mwa Bwana, katika mikono ya Bwana.
into God's hands. God bless you.
Mungu awabariki.
People are coming.
Watu wanakuja.
Thank you so much for coming.
Mbarikiwe sana kwa kuja.
Thank you so much for coming.
Asante sana kwa kuja.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, kaa nami. Sijui wa nyuma, turudi nyuma zaidi, mlioko nyuma turudi nyuma zaidi.
Keep coming, keep coming.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe kila hali, maisha ni Mbali. Yesu, ninakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia, nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu, ninakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Tuombe.
Shall we pray?
Baba Mungu mweza yote,
Our Father, Almighty God,
wewe ambaye ulitembea katika kisa hiki cha Edom,
ye who has walked in the story of Edom,
tumesikia habari zako leo.
we have heard thy story today.
Rafiki yetu Yesu,
Our friend Jesus,
ulilikanyaga shinikizo peke yako.
you trampled the wine.